Tamaa Imeniponza sehemu ya pili. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Tamaa Imeniponza. Anayetuelezea kisa hiki ni binti mrembo anayefahamika kwa jina la Lea Eliakimu. Ni tamaa ipi iliyomponza hadi kufikia hatua ya kuweza kutupatia kisa hiki? Andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Lea akiwa ameketi sebleni, yeye pamoja na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Frenki. Frenki alimwambia Lea kwamba anaogopa kuibiwa. Anaogopa kuibiwa mpenzi wake Lea ni kwa sababu kwa sasa Lea tayari ameshakuwa ni mtu maarufu na anafahamiana na watu wengi wakubwa. Hivyo Lea anasema kwamba alimwangalia Frenki sana usoni, japo Frenki aliongea kiutani, lakini ndani yake maneno yale yalibeba hisia kali za kuogopa kusalitiwa na Lea. Basi Lea anaendelea kutueleza. Anasema, nikamwambia Frenki, unajua mpenzi wangu, mimi hapa nina mpango mikubwa na wewe. Nakupenda zaidi ya neno lenyewe. Nakupenda sana Frenki wangu. Mapenzi kwangu sio pesa, bali ni hisia na upendo wa dhati uliojaa ndani ya moyo wangu. Katika mtima wa moyo wangu umejaa wewe tu Frenki wangu. Natamani ungetambua ni namna gani ninavyokupenda. Haijalishi upo katika kiwango gani, moyo wangu umekuchagua wewe Frenki. Hata siku moja sijawahi kuwaza kukusaliti. Ni mengi ninayokutana nayo katika kazi yangu, ni vishawishi vingi ninavipata katika kazi yangu, lakini napambana kadri ya uwezo wangu kuviepuka vishawishi hivyo. Niamini mimi mpenzi wangu, nilikupenda hata kabla sijawa maarufu. Hadi sasa sijawahi kushusha thamani ya penzi lako. Natamani kungekuwa na ufunguo wa kufungua kufuli katika moyo wangu, ufungue uone ni namna gani ninavyokujali, kukuheshimu na kukuthamini pia. Frenki akaniangalia tena usoni, kisha akanikisi katika paji la uso wangu. Kisha kwa utaratibu akaniambia, Lea, najua kama unanipenda. Najua ni namna gani unakwepa vishawishi kutoka kwa wanaume wengine, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Nikamuuliza Frenki, ni kitu gani tena hicho mpenzi wangu? Frenki akaniambia, niahidi kama hautokuja kuniacha. Niahidi kwamba mimi ndiye mwanaume pekee wa kwanza na wa mwisho katika maisha yako. Niahidi kwamba hautokuja kuwa na mwanaume mwingine zaidi yangu mimi Frenki. Nikamwambia Frenki, na kuahidi mbele ya jina la Mungu wangu, nitakuwa na wewe siku zote katika maisha yetu, na kama siku ikatokea nikakuacha au kukusaliti, basi kitu kibaya kinikute mimi Lea. Frenki akasema, sawa mrembo wangu, nimefurahi kusikia hivyo, nitakupenda zaidi kuliko unavyonipenda. Siku hiyo tuliongea mambo mengi kuhusu maisha yetu ya baadaye, mimi pamoja na Frenki. Baada ya hapo, Lea anaendelea kutueleza. Anasema baada ya hapo mimi niliendelea na shughuli zangu za kuendelea kushuti video za wasanii mbalimbali, lakini pia bado niliendelea kuandaa maudhui ya mitandaoni kwa sababu pia shughuli hii ilikuwa ikiniingizia kipato kwa kutangaza biashara za watu kupitia akaunti yangu. Na haya ndiyo yalikuwa maisha yangu. Nilidumu katika umaarufu ndani ya miaka miwili tu. Wahenga walisema ngoma ikivuma sana basi ujue imekaribia kupasuka. Ndicho kilichonikuta Lea mimi, kwani kuvuma kwangu kwa kasi ndiko kulikuwa tiketi yangu ya kuniharibia maisha. Katika umaarufu wangu nilikuwa nikisumbuliwa sana na watu tofauti tofauti na wanaume wenye vipato tofauti tofauti. Watu hawa walikuwa wakinitumia ujumbe katika DM yangu ya TikTok. Wengi nilikuwa nawapotezea kwa kuto kujibu jumbe zao ambazo walikuwa wakinitumia DM kwa ajili ya kunitaka kimapenzi. Nilijitahidi sana kuwakwepa watu hawa kadri nilivyoweza, lakini kuna kijana mmoja ambaye alijitambulisha kwangu kwa jina la Emily. Hata sijui ilikuwaje, nikajikuta naanza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii. Nilivutiwa sana na posti zake ambazo alikuwa anaposti. Niliona ni mtu ambaye anaonekana kuwa na kipato kikubwa kwa sababu posti zake nyingi alikuwa akionekana yupo katika mahoteli makubwa tena ya kifahari. Picha zingine pamoja na video Alionekana akiwa yupo nje za nchi kama India, China, tena akiwa katika maeneo mazuri. Nikajikuta natamani kuwa karibu naye zaidi. Aliomba namba yangu nikampatia. Emily alikuwa ni kijana fulani hivi shombe shombe, yaani ni kama amezaliwa na wazazi wa nchi mbili tofauti, tena nchi za Ulaya. Kiukweli Emily alikuwa ni mwanaume anayevutia sana. Kwa kumwangalia tu, hakuna binti ambaye Emily angemtaka basi binti huyo angemkataa, hususan kwa hawa mabinti ambao wanapenda zaidi wanaume wenye mionekano mizuri. Hata mimi pia nilijikuta nikivutiwa naye sana mwanaume yule. Nikajikuta napunguza mazoea na mpenzi wangu Franki na kuwa na ukaribu zaidi na Emily. Emily yeye alikuwa anaishi jijini Dar es Salaam na mimi bado nilikuwa nikiishi jijini Arusha. Nakumbuka siku moja Emily aliniambia kwamba, Lea, unafahamu kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mwanamke wa ndoto zangu. Mimi huwa napenda mwanamke mwenye rangi nyeusi kama yako, na vile unavyojua kupendeza unanichanganya mwenzio. Maneno haya alikuwa akiniambia kwenye simu wakati amenipigia. Nikamuuliza Emily, na kuchanganya vipi jamani? Wakati wewe unaonekana mwanaume unayotoka katika familia ya kitajiri, umeshindwa vipi kumpata mwanamke mweusi jamani, hadi unitafute mimi? Emily akaniambia, Lea, wewe hujui tu, hujui namna uzuri wako unavyonichanganya. Mimi sitaki nikuchezee kama wanawake wengine waliopita. Nimeruka sana, lakini moyo wangu umeamua kutulia kwako. Mimi nipo tayari tukaishi sehemu yoyote utakayoitaka, lakini pia nipo tayari kukusapoti kwa kazi unaoifanya, ukatambulika kwa haraka zaidi tena duniani kote, kwa sababu mimi nafahamiana na watu wengi maarufu waliopo ndani na nje ya Tanzania. Sikwambii yote haya ili unikubali kiurahisi, la hasha, bali nahitaji tu ujue kwamba nina uwezo wa kukupeleka sehemu yoyote katika dunia hii. Hivyo tu Lea, sina mengi ya kukwambia zaidi ya hayo. Ukweli ni kwamba nilivutiwa sana na maneno ya Emily, nikajikuta nahitaji kuwa karibu zaidi na Emily, hasa aliponiambia kwamba ana uwezo wa kunipeleka sehemu yoyote ile katika dunia hii. Na moja kwa moja akili yangu ikaniambia kwamba huenda Emily ni mfanyabiashara mkubwa aliyejiwekeza hadi nje ya nchi. Basi nikashawishika kuwa na Emily, na kidogo kidogo nikaanza kumkwepa mpenzi wangu wa kwanza ambaye ni Franki. Franki alikuwa akilalamika sana juu ya mabadiliko yangu. Aliniambia nimebadilika sana, mimi si yule Lea wa zamani ambaye nilikuwa nikimjali na kumthamini. Majibu ambayo nilikuwa nampa Franki ni kwamba awe bize kutafuta pesa na sio kuhangaikia mapenzi. Nakumbuka siku moja Franki alikuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa, na alipofika alisimama kwa muda mrefu sana mlangoni kwangu. Alikuwa akisikiliza maongezi yangu ambayo mimi nilikuwa naongea na simu, na muda wote huo nilikuwa nikiongea na Emily, tena maongezi yanayohusu mahusiano yetu. Basi wakati naendelea kuongea na simu, Franki alifungua mlango kwa taratibu bila papara, kisha akasogea katika kiti ambacho kilikuwa pembeni yangu, kisha akakaa. Lakini alionekana ni mtu mnyonge sana. Baada ya mimi kumwona Franki ameingia ndani na amenifuma nikiwa naongea na mwanaume mwingine, nikaigiza kama hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea baina yangu. Franki akanisalimia baada ya mimi kumaliza maongezi. Franki akanisalimia kwa kuniambia, "Mambo Lea, unaendeleaje?" Nikamwambia, "Poa Franki, naendelea vizuri, hofu kwako." Franki akaniambia, "Hata mimi niko poa, namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini ukimya wako pamoja na ubizi wako ndio kitu kinachonichanganya na kunisumbua akili yangu. Hata sijui kwa nini natumia muda mwingi kukuwaza wewe Lea." Nikamjibu Franki, "Kwa nini unatumia muda mwingi kuniwaza mimi badala ya kutumia muda mwingi kuangalia ni namna gani utaiboresha furaha yako?" Nilimwambia maneno haya kwa macho makavu kabisa yasiyo na chembechembe za masiara hata kidogo. Franki aliniangalia kwa sekunde chache kisha akainamisha kichwa chini. Baada ya hapo alikaa kimya kama dakika mbili hivi, kisha akainua kichwa chake na kuniangalia usoni, kisha akaniambia, "Lea, najua ni kipi unachomaanisha kwa kunipa kauli hiyo. Sitaki kuamini mawazo yangu kama unataka kuniacha, na tayari umeshaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine ambaye nimesikia unaongea naye. Simjui, ila anaonekana ni mwanaume wa matawi ya juu na anaonekana ni mwanaume ambaye amenizidi kila kitu katika upande wa uchumi. Lakini Lea, ushawahi kunifikiria hata mara moja, siku ukiniacha nitakuwa katika hali gani? Ulishawahi kufikiria furaha yangu au upendo wangu kwako Lea? Unafahamu ni kipindi gani ambacho nakipitia kwa sasa? Najua kuna jambo unataka kuniambia la wewe kuniacha mimi, au ulitaka unifanyie surprise kuniacha Franki mimi ambaye nilikupenda kabla hata ya umaarufu wako.
Nilikupenda vile ulivyokuwa mwanzo. Ina maana hukumbuki fadhila zangu zote nilizokufanyia Lea. Ina maana haya ndio malipo yangu kwako. Hii ndio ahadi uliwahi kuniahidi kwamba hata ukutane na mwanaume mwenye pesa nyingi kiasi gani, lakini upendo wako kwangu ni wa kweli. Umesahau kama mimi ni Frank mpenzi wako ambaye tuna mipango mingi ya kujenga familia. Ni nani huyo mwanaume ambaye anakuchanganya akili yako? Ni mwanaume gani alivuruga akili yako? Na mwisho, ni nani ambaye ulikuwa unazungumza naye katika simu yako kipindi naingia hapa ndani? Frenki akamaliza kuongea hivyo huku akinitazama usoni. Nikamwambia Frenki, "Ah bwana, ndio kilichokuleta hicho? Eh? Yaani unafika katika majumba ya watu na kuanza kuchunguza ulivyovikuta. Sikiliza nikwambie we mwanaume, mimi kwa sasa sio type yako. Kwa sababu nimegundua kwamba nilifanya makosa makubwa sana ya kuwa na mahusiano na mtu kama wewe ambaye ndio kwanza unajitafuta. Kiufupi, kama ulivyosema, tuishie hapa. Mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe Frenki, kwa sababu mimi nina mipango mikubwa na maisha yangu na sio kupoteza muda kuwa na mtu kama wewe." Frenki akasema, "Aha, sawa Lea. Sikujua kwamba anakupotezea muda msichana mzuri kama wewe. Kumbe mimi si aina ya wanaume unaowataka. Asante kwa kuniambia ukweli. Pia samahani kwa kukupotezea muda. Mi naomba nikuache uendelee na mambo mengine, nisiendelee kukupotezea muda. Haya, bye, mi naenda. Nikutakie maisha mema wewe pamoja na mtu aina yako." Frenki aliongea maneno haya kwa uchungu mkali, huku machozi akimlengalenga kutoka, lakini sikujali maumivu ambayo Frenki alikuwa anapitia kwa wakati huo. Nilichojali mimi ni furaha yangu ambayo naipata kwa sasa kwa kuwa na kijana huyu ninayeweza kumuita kwa sasa tajiri mdogo Emily. Wakati Frenki ananyanyuka kwa ajili ya kuondoka, Emily akanipigia simu. Pasipo uoga nikapokea simu ile huku nikisema, "Halo kipenzi, mwanaume wa ndoto zangu, niambie baba." Frenki aligeuka akanikata jicho kali, hakusema kitu, bali aliendelea kupiga hatua kuelekea mlangoni. Baada ya hapo akaufungua mlango kisha akaondoka. Wala mimi sikumjali kwa lolote. Zaidi nilimwambia kwa kejeli, "Jamani we mkaka, taratibu basi na huo mlango, utanivunjia jamani. Bei yenyewe ya mlango uijui, kazi tu kuishi kwenye nyumba za kupanga. Unafikiri pesa za kujengea tunaokota eh?" Nilimsindikiza na maneno haya Frenki wakati anaondoka. Basi mimi nikaendelea kuongea na mpenzi wangu huyu mpya. Tuliongea mambo mengi na aliniahidi vitu vingi sana katika maisha yangu. Jambo hili niliwashirikisha marafiki zangu ambao ni Oliver pamoja na Rehema. Rehema alinisapoti kwa kile nilichokifanya huku akiniambia, "Shoga yangu, umechagua njia sahihi ya kumwacha yule kapuku wako Frenki na kuchagua kuwa na Emily. Yaani natamani hiyo bahati ingeniangukia mimi, nisingeiacha." Nikamwambia, "Umeona shoga yangu, yaani sikutaka kuipoteza nafasi hii. Wewe kuweza kuacha nafasi ya kuwa na mtu tajiri anayejiweza kwa kila kitu." Rehema akadakia kwa kuniambia, "Sio mtu tu bali ni kijana, tena sio kijana tu, ni kijana shombe shombe. Chezea wewe wapi shoga yangu Lea, kama nakuona vile ukikwea pipa kuelekea Dubai. Hehehe." Kisha Rehema akamalizia sentensi yake kwa kicheko. Lakini muda wote huo tunaongea, yeye Oliver alikuwa amekaa kimya tu huku akionyesha kuchukizwa na kile kitendo ambacho nilichomfanyia Frenki. Kisha akasema, "Lea, unajisikia fahari kumuumiza mwanaume ambaye amekupambania hadi katika nafasi uliopo? Unajisikia raha, si ndio? Namaanisha unafurahia utajiri wa mtu ambaye hata siku moja hamjawahi kuonana. Unafurahia utajiri ambao hujui chanzo chake ni kipi, na unamwacha mwanaume ambaye unamfahamu nje ndani, ambaye ni Frenki, si ndio Lea? Unajiona mshindi kwa kumuumiza na kumlipa mabaya pamoja na wema aliyokutendea. Sawa, yote ni juu yako na pia ni maisha yako, lakini nikwambie ukweli rafiki yangu, japo najua ukweli mchungu, lakini unaponya. Mimi sio rafiki mnafiki kwa upande wako, nakupenda na nataka ufanikiwe kuzifikia ndoto zako, lakini sio kwa njia unayoitaka kuitumia. Itakuumiza hapo baadaye, na hakuna mtu ambaye atakuwa na msaada na wewe rafiki yangu. Chozi la mtu haliendi bure. Chozi la Frenki halitokuacha salama. Ni bora ungeenda ukamwomba msamaha Frenki kwa yote uliyomfanyia, hata kama kuachana, basi mwachane kwa wema." Rehema akadakia akasema, "Unasemaje Oliver? Kwamba mimi ni rafiki mnafiki ambaye sijitambui, si ndio? Yaani unamaanisha mimi nampeleka Lea shimoni eh?" Oliver akasema, "Sio hivyo Rehema." Rehema akadakia tena kisha akasema, "Ila unamaanisha nini?" Oliver akasema, "Namaanisha huo ushauri uliompa Lea si wa kumjenga bali ni wa kubomoa, na asipoangalia anaweza kupata matatizo makubwa hapo mbeleni. Anawezaje kumpenda mtu ambaye hajawahi kumuona kwa karne hii?
Na dunia imeharibika, matukio ya ajabu ajabu yanatokea, kwani nyie hamuoni? Nikamwambia Oliver, wewe koma tena uishie hapo hapo. Haya, wewe hiyo roho nzuri imekupeleka wapi kama sio kuishia kuingia katika mahusiano na wanaume maskini eh? Shogangu, uoga wako ndio maskini wako. Rehema akasema tena mwambie shoga yangu, maana anatuchanganyia tu habari hapa. Oliver akasema basi sawa jamani, mnisamee, lakini siku zote mchuma janga hula na wakwao. Tukamwambia hebu na wewe usituchanganye basi. Basi Oliver kaamua kukaa kimya. Basi siku hiyo tuliongea mambo mengi na hao marafiki zangu wawili, na ili niwathibitishie kwamba nipo katika mahusiano na mwanaume mwenye pesa, nikamwomba Emily milioni 1. Emily alituma pesa hiyo bila hata maswali mengi. Hapo ndipo rafiki zangu akaamini kwamba kweli leo mimi nimepata mpenzi tajiri. Basi maisha yaliendelea na nikamsahau kabisa Frenki. Nakumbuka siku moja Emily alinipigia simu, ilikuwa ni siku ya Jumamosi jioni. Emily akaniambia, ina maana Lea, hadi muda huu niamini kwa siku zote ambazo tumewasiliana mimi na wewe. Nikamuuliza, kwa nini Emily umeongea hivyo? Emily akasema, nasema hivi ni kwa sababu hutaki tuonane ana kwa ana. Mimi na wewe tayari tumekuwa wapenzi na mimi natambua kwamba wewe ndio mpenzi wangu wa sasa. Vipi sasa kama mimi nauziwa mbuzi kwenye gunia? Nikamwambia Emily, du jamani Emily, maneno yote hayo ni ya nini? Mimi na wewe si tulikubaliana tutakutana hadi siku tutakapofunga ndoa, si ndio hivyo? Emily akasema sawa, lakini ninachomaanisha sio hicho unachokifikiria. Nikamwambia ila una maana gani Emily? Emily akasema namaanisha siku nikitaka kukutoa out ukatembelee maeneo mbalimbali, utatembeaje wakati mimi mpenzi wako unijui live? Nikasema du, hilo nalo neno, lakini mimi siwezi kufika hiyo sehemu unayokaa ambayo ni jijini Dar es Salaam ambapo watu wengi wananifahamu. Emily akaniambia ni sehemu gani ambayo unahisi utakuwa huru zaidi ya mimi na wewe kuonana? Nikafikiria kisha nikamwambia kwa nini tusikutane Dodoma? Kwa sababu unaona ndio sehemu sahihi ya sisi kuonana. Emily akasema kama unahisi hiyo ndio sehemu sahihi sawa, kama wewe umetaka, mimi ni nani hata nipinge maamuzi yako malkia wangu? Nikamwambia sawa, lakini tunafahamiana tu, hakuna kitu ambacho kitaendelea baina yetu. Emily akasema haina shida, mimi nakusikiliza wewe tu malkia wangu. Hivyo tuonane lini? Maana wiki ijayo kuna sehemu natakiwa kwenda. Nikamwambia tuonane Jumatano. Emily akasema sawa. Basi kuanzia siku hiyo mimi na Emily tulikuwa tukiendelea kuwasiliana. Hatimaye siku ya ahadi ikawadia. Mimi nikapanda basi kuelekea jijini Dodoma, huku moyoni nilijiapiza kwamba hakuna kitu ambacho kitatokea baina yetu sisi wawili. Sijui ilikuwa ni akili au ni matope. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Tamaa Imeniponza. Je, ni kipi ambacho kitatokea endapo Lea ataelekea jijini Dodoma na tayari ameshapanda gari kumfuata mpenzi wake Emily huko jijini Dodoma ambako walipanga waendelee kuonana? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Tamaa Imeniponza.